Hadithi ya Ibrahimu na Isaka. Hadithi ya Ibrahimu na Isaka. Hadithi hii unaweza kuipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ibrahimu na mkewe Sara walimpenda sana mtoto wao aitwaye Isaka. Na siku moja Mungu aliamua amjaribu Ibrahimu. Mungu akamwita Ibrahimu. Ibrahimu akaitika akasema, mimi hapa. Mungu akamwambia akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu alihuzunika sana, lakini alimwamini Mungu. Basi Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Ilipofika siku ya tatu, Ibrahimu alipaona mahali kwa mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe. Akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akamwambia baba yake Ibrahimu akasema, babangu. Ibrahimu akaitika akasema, mimi hapa mwanangu. Isaka akasema, mbona sielewi? Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akajibu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu! Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Baada ya hayo, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Na simulizi yetu mtoto mzuri imeishia hapa. Basi unaweza ukatuambia wewe umejifunza nini katika simulizi hii nzuri kabisa ya Ibrahimu na Isaka. Asante sana kunisikiliza. Msimulizi wako ni mimi Jeremiah Wami.